Ukiangalia dunia kwa mawazo ya dunia ni mbaya, trust me, kila kilichoko mbele yako kitakuwa kibaya, kwa sababu ndani yako utabeba weusi, ndani yako utabeba maumivu. Lakini ukijipa mtazamo wa kuangalia dunia kutoka engo ngumu, na haina maana kwamba kila kitu kiko sawa, hapana. Inawezekana mambo yote yako ovyo, lakini umeamua kusema hivi, Mwenyezi Mungu, yako ovyo, nipe nguvu ya kwenda nayo ili yaweze kuwa vizuri. Kati yetu hapa hakuna hata mmoja ambaye anasema kwenye sekta zote za maisha kila kitu kiko sawa. Kuna mahali panafinya, kuna mahali kiatu kinabana, sawa. Sasa pale ndipo tunapokumbushwa mtazamo mkubwa sana wa maisha. Tunaambiwa hivi, love yourself, penda nafsi yako kwanza. Yaani vyote vitakuja, vyote vitatokea, lakini nafsi yako ukiipenda, kila kitu kitakwenda sawa. Na nafsi yako kuipenda sina maana umevaa nguo nzuri, umepaka lipstick nzuri, au umevaa the most expensive dress, au you living in a most expensive house, you drive the most expensive car. That is not loving yourself. Sawa? Hiyo unajipa, unamwagia moyo. Lakini kuipenda nafsi yako ni kuitendea haki nafsi yako, kujiambia ukweli pale kwenye madhaifu yako, kujipa nguvu pale kwenye nguvu yako ili ifanye kazi zaidi, kwa sababu kuna watu mradi ameshaenda amefika, anaona amefika sana. Watoto wangu, Mungu akinijalia mimi mwaka huu natimiza miaka 59. Naomba nikwambie hivi, mahali utakaposimama kesho pana nafuu kuliko uliposimama leo, kwa sababu umejiongeza. Kwa hiyo hata kama uko vizuri, toka usibweteke. Kama leo kwenye akaunti yako unaongelea milioni 800, hakikisha in the next year double and triple that kama unaweza, kwa sababu hakuna nafasi inaua ubinadamu na maisha kama comfort zone. Yaani ukianza kushiba halafu ukashiba Coca-Cola, si unajua shiba ya Coca-Cola, umekula vizuri halafu ongeza nimeshiba, ukibeua tu uchai. Kwa hiyo usikubali hata siku moja kushiba shiba ya Coca-Cola. Hakikisha wakati ukiwa umesimama kwenye maisha, be contented. Naomba nilirudie, be contented, ndani yako kushibe wewe. Na hizo ziko position tatu tu kwenye maisha. Position ya kwanza ni ile position ambayo binadamu anataka kila kizuri kiwe cha kwake. Piga ua, nitafanya nitakavyofanya, lakini hiki lazima kiwe changu. Tuko binadamu wa hivyo, huyo binadamu ni selfish. Halafu kuna binadamu Mungu amempa nafasi na amempa nguvu ya kutoa, nguvu ya kufanyia wengine. Kinapita mikononi mwake kwa sababu anaamini kuna baraka Mungu anazipitisha kwake ziende kwa mwingine. Kwa wewe ambaye Mungu amekupa hii baraka, baraka ya kuwa selfless, naomba nikutahadharishe kama nilivyokutahadharisha usibweteke. Naomba nikuambie usiwe stupidly selfless. Usitoe mpaka ukapitiliza. Usitoe ambacho hauna. Usitoe kujipendekeza. Usitoe kununua nafasi yako ndani ya watu. Ukishajiona una nguvu ya kujipendekeza kwa mtu, Ndani yako kunaugua. Na tunasema hivi, wengi tunaumwa. Na bahati mbaya maradhi tunayougua tunatembea na tunafanya maisha yote sawa. Alafu mwambie kitu, Shirika la Afya Duniani wamesema hivi, tukiwa watu watano, kuna mtu mmoja ana changamoto ya afya ya akili. Maanake kwamba nikijihesabu mimi na ile meza kuu pale, si tuko watu watano, mmoja kati yetu sisi ana changamoto ya afya ya akili. Unamjua? Jackie, usiseme hivyo, inaweza ikawa mama. Kwa sababu huwezi kujua wakati una changamoto za akili wewe na nafsi yako. Utaona dalili, na watu wa nje ndio watakaojua wewe una dalili za changamoto ya afya ya akili. Sasa nilikuwa namuongelea yule mtu ambaye ni stupidly selfless. Usiende ukafanya vitu ambavyo ukishafanya unaanza kulalamika, lakini yani naumia, nimewasaidia, nimejitoa. Hiyo inatupeleka kwenye position ya mtu wa tatu. Mtu wa tatu anaambiwa ni self-full, nafsi yake imejaa, nafsi yake imeshiba, nafsi yake imekinai. Hata akitoa ana nguvu ya kubaki salama, na anatoa sio kwa sababu analazimika kutoa, hapana, anatoa kwa sababu anataka kutoa. Akitoa sadaka sio tuandike kwenye kitabu, hapana, anatoa sadaka kwa sababu ndiyo ibada yake na anaona raha kumcha Mwenyezi Mungu. Akimwambia mtu karibu nyumbani kwangu, anamkaribisha kwa sababu anatamani aje ale vizuri vilivyoko, washe machungu yaliyoko. Amemchagua huyu ni wa kwangu kwa sababu I feel the person. Na hauingii ndani ya maisha ya mtu ambaye yuko self-full eti kwa sababu unataka kuingia, kwa sababu wana mipaka inayoeleweka. Anakuingiza kwa sababu hauji kumpa chochote, anakuingiza kwa sababu unakuja kumpa chakula cha roho, unakuja kumpa joto. Kuna jambo ambalo unalifanya lisilohusiana na hata shilingi moja. Huyo mtu tunasema yuko self-full. Sasa hebu jiangalie wewe. Tumesema kuna selfish, kuna selfless, lakini kuna stupidly selfless, alafu kuna self-full. Wewe ni yupi? Sasa wakati ukiwa unasema na nafsi yako, natamani maisha yanavyoendelea uendelee kuenjoy maisha. Na kuna vitu ambavyo natamani uvifanye kama binti ili uweze kusimama na kifua mbele kudiriki na kusema kwa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimefanya, nimefanikiwa. Na usije ukajipiga risasi ya mguu usiku wa manane. Ukikaa ukikumbuka faida iliyoingia, unakumbuka ulidhulumu mtu, unakumbuka ulinyang'anya cha mtu. Ukipanda usingizi kitandani, ukilala, ukishtuka saa 8 ya usiku, usingizi hauji tena, kwa sababu kile ulichokifanya mchana kinakusuta moyo wako. Wangapi ukikumbuka hela uliyoweka kwenye akaunti unatamani kupiga kelele? Wangapi ukikumbuka hela uliyoweka kwenye akaunti yako unamwambia Mungu, endelea kubariki kazi ya mikono yako? Natamani ukae uangalie, utafute. Naomba niwaambie watoto wangu, Sokoni na Range Rover. Kuna tu kabisa, tusidanganyane. Na ndio sababu natamani muwe na nguvu ya ndani, muwe na nguvu ya ndani, kwa sababu ukiendesha Range Rover uliyoitafuta kwa nguvu zako, you feel it. Na inabidi ukifanya usiwaze pafupi hapa, hapana, kwa sababu hata kwenda hospitali, bima ya afya kifungu kizuri kinahitaji uwe na hela. Kwa hiyo mtoto wangu, mtu asikudanganye, usiwe na haraka ya kutafuta. Tafuta. Having money feels good. Kuwa na financial independence, hakuna nguvu nyingine kama hiyo. Lakini wakati ukiwa unatafuta hela, muombe Mungu kitu hiki. Muombe akupe busara na akuondolee kiburi cha pumzi, kwa sababu ukianguka kwenye kikundi cha watu wenye kiburi cha pumzi, eti kwa sababu akaunti imeshiba, kumbuka baraka pia ya kutumia ile pesa inapotea. Tukiwa vijana raha, hata ukipiga ukidhulumu ukapata sponsor ukajidai, raha sana. Ukifika age yangu, rafiki yangu, age ambayo ilikuwa hapo uko vizuri, uso unapendeza, eh? Nyuma umebeba, umebeba, Mungu amejalia. Alafu inakuja inafika wakati uso una makunyanzi, kucheka huwezi kucheka tena, mdomoni una mapengo, ile shepu hamna tena, unajitambi. Alafu wale ambao walikuwa wanakutongoza kwa nguvu sana wanakuangalia, alafu wanaanza kuambia nawe angalia, akishakuwa mtumba. Alafu wanafanya makusudi, wanakuja na vitu vikali,